Mhashamu Baba Askofu Mkuu, wapendwa ndugu zangu mapadre, viongozi wa serikali, na kwa namna ya pekee Waziri Mama Mabula na viongozi wote wa kisiasa pamoja na marafiki wote mliojumuika hapa, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Mhashamu Baba Askofu, tunayo furaha siku ya leo kuona maendeleo mazuri ya kanisa hili. Shirika letu la Wamisionari wa Damu Takatifu ya Yesu kwa sasa tunafanya utume takriban majimbo 9 hapa Tanzania. Mwaka jana tulienda Mbulu na baadaye Rulenge Ngara, na utume wetu umepanuka. Na basi tunakushukuru wewe kwa kuendelea kutupa fursa au ridhaa ya kufanya kazi utume katika jimbo lako katika parokia mbili za Kisasa na parokia ya Chuo Kikuu cha Dodoma. Asante kwa kuendelea kutupa ridhaa hiyo, Mhashamu Baba Askofu Mkuu. Na pia tunakushukuru kwa tunapokupendekeza paroko na unapomuidhinisha, basi unamwachia aonyeshe vipaji vyake, karama zake. Na basi maparoko hao wawili aliyetangulia na huyu aliyepo, basi karama zao, vipaji vyao kwa kushirikiana na waamini, basi naamini ndivyo vimewezesha kwa maongozi ya Mungu na uongozi wako Baba Askofu, nyumba hii kuibuka haraka na kwa kasi ya namna hii. Asante sana, asanteni sana waamini. Tunashukuru waamini wa Kisasa kwa kushirikiana vizuri na mapadre wetu tangu kuanzishwa kwa parokia hii. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, kama walifuatilia kwa makini wakati katibu anasoma mapadre waliohudumu katika parokia hii, wawili wa mwisho ambao bila shaka ndio kumbukumbu zaidi zipo katika vichwa vya waamini walishangiliwa zaidi. Mimi nilinote hiyo, Padre Mapinduzi na Padre Kunyanja ambao wameondoka karibuni. Na labda wengine mlikuwa mwakumbuke vizuri, lakini hao wawili mmewakumbuka, na hii kwangu imetoa ishara kwamba mmeshirikiana nao vizuri. Asanteni sana, naomba muendelee kushirikiana vizuri. Muendelee kushirikiana vizuri na mapadre waliopo sasa hivi, Padre Sostenes Ndendia paroko wenu ambaye ameongoza vizuri kusimamisha jengo hili, pamoja na msaidizi wake Padre Philbertus Manyama ambaye bado ni mgeni kidogo na nimeambiwa amekwenda kwa matibabu. Basi nisizungumze mengi, niendelee kuwashukuru na tuendelee kumwomba Mungu nyumba yake hii ikamilike, na ikimpendeza siku moja tujumuike hapa katika kuibariki au itakavyompendeza Askofu Mkuu kuitabaruku au vyovyote askofu atakavyoamua. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.